Timu ya Nshamba Stars tena anakwenda kurusha ni Karoko aka beki wa wilaya, anakataliwa. Walisharusha tayari kwake Niki. Niki anakataliwa, anaondoa katika eneo la hatari wale Shamba. Shamba sasa Azadi arusha kwake goalkeeper. Goalkeeper sasa anaangalia mpenani. Mzaha unaweza wakati mwingine ukatumbua uzaha.
Kizaazaa
Usaa uzaha. Ya kusalimiana na wadau walioko humu uwanjani. Karibu sana afisa mtendaji wa kata ya Muleba. Anacheza pale Nshamba. Niki sasa anaangalia mpenani, wanakataliwa. Wanakwenda bado Nshamba Stars, anapenyeza mwenyewe chenga ndefu lakini anakataliwa bado. Wanakataa, wanatoa nje tena Nshamba.
Huku. Wherever husband.
Dakika ni zarara salama. Asadi kwa kweli leo alivyojikamata, inawezekana alikuwa upande tofauti. Anakwenda vizuri sana pale. Bado Niki sasa anakataliwa. Aondosha na kuingiza jezi namba 3 mgongoni wa timu ya Nshamba Stars, ni hatari na Roko sasa anaangalia mpenani, anakataliwa na
Kampa
bwana. Mambo mengine sio kusema, mtaangalia wenyewe. Wanakwenda vizuri sana pale, anaangalia mpenani bado anacheza ndefu kule. Maana wachezaji wengine wanaweza wakatumia sheria za zamani kwamba nusu ya mpira imetoka nje na nusu nyingine ni ya nini sasa? Offside. Mpira lazima utoke. Cheza kwa kichwa pale, wako chini sasa, wanautafuta mpira. Niki sasa washaanza Muleba FC kwake Victor. Victor chenga maridadi, Victor anaangalia mpira, anapenyeza mwenyewe. Wanapenya sasa, anakwenda kwake Azadi. Azadi sasa wanaukimbilia wote kwa goalkeeper pale. Mchezaji alikimbia bila kujiamini wa timu ya Nshamba Stars. Bado katikati ya dimba ushaanza Muleba FC. Anakataa Mwarabu, piga kanzu linakataliwa. Bado Nshamba Stars. Mwarabu anaambiwa bwana, hiyo sio kanzu. Anakataa bado Nshamba Stars. Wanakwenda vizuri sana sasa Kapilima. Kapilima anapenyeza kumtafuta jezi namba 2 mgongoni, anaangalia mpenani. Wanapenyeza, wanakataa Nshamba Stars. Nshamba Stars sasa wanapenyeza kumtafuta, anakataa beki wilaya kwake Azadi. Azadi chenga maridadi Azadi. Azadi. Bado cheza mtu analala mwenyewe.
hatari
Wanakwenda sasa ni Victor anakataa kwa narusha ndefu kabisa, wanakataa. Wanakataa Nshamba sasa anaangalia mpenani, anadema dema mpira mpaka unatoka nje. Hakuna kurushwa tena. Kwenda kurusha beki wa wilaya wakiwa nyuma ya bao moja. Muona Mr. Razak toka Magata akiwa na Saburi. Anarusha vizuri sana, bado anakataa, cheza kwa golikipa pale. Aha. Anacheza ndefu juu juu kabisa. Wanauwai sasa, Azadi anaangalia penalti kwa golikipa pale. Ni baba na mwana nyuma huko. Luka kwa kichwa pale. Ishara mwenyewe Sebo. Sebo anacheza staili yake hiyo. Hiyo sio kizungu, ni kipare.
Ni Sebo.
Huyo anaitwa Sebo. Wanakwenda sasa, ni hatari, kataa vizuri sana. Nahodha wa timu ya mpenani, mpira unadunda naanza kwake Azadi. Azadi. Azadi anacheza ndefu kule juu, anakataliwa bado. Bado sasa Shamba bado wanao. Shamba sasa wanapoteza bado. Anakwenda ni Victor. Jezi namba 15 mgongoni Victor anazungusha mwenyewe Victor anaangalia mpenani, anapenyeza Victor. Azadi cheza. Wanakwenda sasa Muleba. Muleba FC anapenyeza kumtafuta Kapilima lakini anauwahi vizuri sana jezi namba 16 mgongoni. Anabetua juu juu kabisa. Akiuliza makini na anakuambia offside. Aha. Bwana, mambo ni mazuri kweli kweli.
Ni Muleba Mia Mia Cup 2019. Kapilima cheza kwa kichwa, cheza vizuri sana pale. Kwani kona ile. Kona inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Nshamba Stars. Na kuna mchezaji anaingia, anatoka jezi nambari 2 mgongoni, anaingia 3, ni Nyonge. Hii inanikumbusha kujumlisha. 2 kujumlisha na 1 Ndio hiyo sasa.
Tatu.
Ndio iliyofanyika. Makocha wengine wanaenda kinamba bwana. Kwamba 2 imeshindwa niweke 3. 3 si nyingi.
Tatu ni nyingi.
Kwani wawili wanazidi 3?
Wawili.
Kuna mtu mmoja zamani alikuwa anasema 200,000 ni nyingi kuliko 300,000. Victor sasa wai golikipa vizuri sana pale. Washaanza mara moja kwake Sebo. Sebo anabetua juju kabisa. Anakataa Azadi. Bado sasa Kapilima na Kapilima sasa anakwenda mwenyewe, jezi namba 10 mgongoni Kapilima, chenga maridadi Kapilima bado. Kapilima anapenyeza anapenyeza. Kapilima sasa, Kapilima anakwenda Kapilima. Na, bado. Kapilima analala mwenyewe. Inakuwa ni nini? Kona. Kwa ni kona hiyo. Na Kapilima usipomwangalia waga ni mjanja, mjanja wa miguuni. Waweza ukashangaa unatoa penalti.
Nyumba inaungua.
Wakati hamna TV ya kwenda kuangalia pale, washikaji wanaiita kibonanza.
Mpira umenoga.
Ile bonanza unaenda unabonyeza unaangalia ilikuwa penalti au la.
Naona
Wanakwenda sasa Nshamba.
bado haujakunogea.
Nshamba anapenyeza anakataa Azadi anatoa nje pale, unakwenda kurusha kuelekea katika lango la timu ya Muleba FC.
Shafi.
Ya.
Kumbe na makalio yanaruhusiwa kutumika eh?
Kawaida. Roko sasa leo yuko baba na mwana. Alishaanza pale kumtafuta jezi namba 7 mgongoni, anaangalia mpe nani, anampenyezea Kaprima. Kaprima cheza kule ndefu. Bado jezi namba 9 mgongoni, anaangalia mpe nani, anapenyeza kumtafuta Nyonge. Nyonge kataliwa chenga. Nyonge anakataliwa.
Ile inaitwa 4x4.
Ile ni usiniangalie nimeangalia wapi.
Ile ni 4x4. Unaona mguu alivyoukunja pale, alama ikawa imechorwa kama 4.
Yohana yupo nyuma yako hapo. Mbatizaji. Hapo ndio wote huko. Kwa kweli watu warefu wanapatikana Nyakitaba kweli, nimeamini.
Kwenda mpaka Buzinga.
Hey. Anakwenda sasa Nshamba Stars bado kwa Sebo. Sebo anaangalia mpe nani? Sebo kwa jezi namba 7 mgongoni anakataliwa na Victor. Victor anaangalia mpe nani, anapenyeza Victor kumtafuta Nyonge. Nyonge kwake Niki. Niki anapenyeza tena lakini Victor dunda dunda pale bado Victor. Victor anakataliwa. Victor analala mwenyewe pale. Bado nahodha wa timu yule nimewambia ni bonge la kipande. Anakwenda anatoa vizuri sana bado. Anakwenda vizuri sana. Chenga maridadi, zungusha kule, anakwenda anapenyeza ni hatari katika lango la wai golikipa pale vizuri sana.
Shafi.
Ha.
Hivi lile limti linaitwa kwa Kiaya linaitwa kirundu. Wewe ulishaga lifanyia utafiti kujua jina lake kwa Kiswahili ni nini?
Kirundu. Kirundu kwa Kiswahili labda tutafute.
Tutafiti. Sasa hiyo ni sawa na beki wa Nshamba. Yaani akisimika kama kirundu
Kama kirundu. Ni hatari. Anakataa naoza. Fanya mzaa pale. Bado sasa anaangalia mpenani anapenyeza. Bado Nshamba sasa anaona la shamba ni hatari ni anakwenda
Mtu ashamaliza kila kitu.
Nyonge sasa. Nyonge cheka maridadi anakataliwa. Bado Nyonga nao. Nyonga anapenyeza kumtafuta Victor. Victor anapenya mwenyewe Victor. Victor na nahodha wa timu. Nahodha wa timu huyo. Hapo ndio wote huko. Kwa kweli watu warefu wanapatikana Nyakitaba kweli, nimeamini.
kwenda mpaka Buzinga.
Hey. Anakwenda sasa Nshamba Stars bado kwa Sebo. Sebo anaangalia mpe nani? Sebo kwa jezi namba 7 mgongoni anakataliwa na Victor. Victor anaangalia mpe nani, anapenyeza Victor kumtafuta Nyonge. Nyonge kwake Niki. Niki anapenyeza tena lakini Victor dunda dunda pale bado Victor. Victor anakataliwa. Victor analala mwenyewe pale.